Popote, kwa sababu umeshajikatia tamaa. Huwezi kuuza, huwezi kununua, huwezi, pesa haiwezi kuingia kwako kwa sababu yenyewe umeshajikatia tamaa, na pesa ina masikio, inaona. Huwezi, yaani huwezi. Vitu vyako ni vizuri sana kwenye duka lako, lakini hakuna anayoingia kwa sababu we mwenyewe kwanza hujajikubali. Lazima ujikubali kwanza we mwenyewe, ndipo ufanye biashara zako. Hapo ndipo utamuona Mungu kwenye maisha yako. Kwa nini nazungumza haya? Tutajua. Haleluya. Lakini leo Bwana akurejeshe kwa upya tena katika jina la Yesu. Kuna watu wamejidharau, wamejiona wao si kitu. Hivi unajua kuna mtu amejidharau kabisa kwamba mbona sasa wakati wangu wa kuolewa umeshaisha. Amejikatia tamaa, anaona kwamba umri kwamba umeenda sana, sina mtoto, amekata tamaa. Hao ndio Mungu anaowataka. Wakati umekata tamaa ndio Mungu anataka aanze na wewe, ili ujue ya kwamba yeye ni Mungu, anaweza, anafanya, anatenda. Pale ulipojidharau, Mungu ndio anataka aanzie hapo, akuoneshe matendo yake, akuonyeshe yeye kweli ni njia ya kweli na uzima. Maisha yako akitaka kuanza na wewe, lazima asababishe jambo ili wewe ujulikane upo. Haleluya. Katikati ya ndugu zako wewe uonekanagi, umezaraulika. Leo Bwana akutoe huko katika jina la Yesu. Kuna watu wanajiona wana elimu. Sio wote waliosoma ndio matajiri. Sio wote wenye elimu ndio wana pesa. Sio wote waliosoma ndio wamejenga majumba. Haleluya. Usijikatie tamaa kwa sababu hujasoma. Vile ulivyo Bwana anakuhitaji. Bwana anaaja na wewe. Hivyo hivyo ndio Mungu anataka aanze na wewe. Haleluya. Kuna mtu anaweza kajiona mimi ni mlemavu. Haleluya. Wewe ndio unaojiona una ulemavu. Lakini Mungu akasema si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye. Ulemavu wako kuna mtu anaupenda. Hiyo sura ambayo unaiona wewe, mimi sina sura nzuri, unajikatia tamaa, ukijiangalia kwenye kioo unajifyonza. Mungu apendi hivyo ulivyo. Una mtu wa kufanana na wewe. Kuna mtu anakupenda hivyo ulivyo. Kwani wenye sura nzuri ndio wana magari mazuri? Ndio wale wenye sura mbaya ndio unaokuta ndio wanakaa kwenye magorofa, ndio wana magari mazuri, ndio wana maofisi mazuri. Waangalia hata huko kwenye mitandao ndio wameolewa na wazungu, ambaye hata ukimwangalia wewe unasema hivi huyu na yeye. Haleluya. Kumbe Mungu aangalii ulivyo, Mungu anaangalia ndani yako, moyo wako. Haleluya. Nisomee Matendo sura ya 4 mstari wa 13. Matendo 4 mstari wa 13.
Matendo 4 mstari wa 13. Nayo imeandikwa, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana,
Walipoona ule ujasiri wa Petro na Yohana,
na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu.
Haleluya. Walipowaona Petro na Yohana, alafu wakajua kumbe kuna mtu anaweza akakujua kwamba hawana elimu wala ufahamu wala maarifa. Haleluya. Ehe.
Wasio na maarifa Wakastaajabu.
Wakastaajabu. Hawa watu hawajasoma, hawana maarifa yoyote. Wale watu wakawastaajabia Petro na Yohana. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Wakajua kabisa hawa watu ni wale waliokuwa pamoja na Yesu. Natamani Mungu akutambulishe kwamba wewe ni picha ya Yesu.
Amen.
Haijalishi ulivyo. Petro huyu na Yohana walikuwa ni watu hawana elimu, hawana maarifa, lakini walivyovifanya vilipitiliza elimu ya kibinadamu. Haleluya.
Amen.
Wakati wanaenda hekaluni kusali, wanakutana na kiwete kwenye mlango mzuri. Wao walipomuona mtu ambaye ana Mungu, haijalishi ulicho nacho, haijalishi wewe una kilema gani, haijalishi wewe ni maskini kiasi gani, lakini aheri kuwa maskini wa mwili, lakini roho yako ni tajiri. Kwa sababu unaye Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen. Amina.
Hawa watu hawana elimu, lakini wana Mungu ambaye mwenye elimu zaidi ya elimu za kawaida.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawa watu hawana maarifa ya duniani, lakini wana maarifa katika ufalme wa Mungu. Walipomuona tu yule kiwete, Roho wa Bwana akaja juu yao, wakajazwa nguvu kwenye vinywa vyao, wakashindwa kuzungumza lolote. Wakasema, sisi hatuna fedha wala hatuna dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tutakachokupa. Kwa jina la Yesu inuka. Wakamshika mkono. Kiwete akapata imani, akafanya ile imani katika matendo ambayo leo tunatamani wewe ambaye umekuja umedharaulika, umeonekana ufai, wewe ni wa mwisho kwenye familia yenu, mume wako anakuona takataka, mke wako hana shida na wewe, wewe ndio Bwana anaaja na wewe. Mahali ambapo umeshindwa, pale ndipo mwambie Bwana, wewe sasa nikufanye kuwa rafiki wa karibu.
Yes. Amen.
Hawana elimu, hawana maarifa, lakini kuna maarifa zaidi ya haya ambayo tunayatarajia kwa macho. Unaweza ukajiona maskini kabisa, lakini ndani yako wewe ni tajiri.
Amen.
Hakuna utajiri uzidio utajiri wa Kristo Yesu.
Amen.
Ukiwa naye una amani tele.
Amen.
Ukiwa na ile amani, uzima unaingia ndani yako. Leo wako matajiri wanatamani afya ulionayo. Wako matajiri wanatamani wale unachokula. Wako matajiri wanatamani kuvaa kama unavyovaa. Hawawezi, kwa sababu utajiri wao hawakumkubali Yesu. Utajiri wao una namna zao za duniani. Haleluya. Lakini wewe utajiri wako, ukivaa hereni inakaa hereni.
Amen.
Ukiwaona kule haleluya.
Amen.
Mama ana nyumba nzuri, anaendesha gari nzuri, anafanya ofisi nzuri, analipwa pesa nzuri, lakini akirudi nyumbani hana amani. Chakula anachokula, wewe unakula chakula kizuri, kinastimiwa. Yaani anakula chakula cha mvuke, hakina ladha. Wewe unakula vitu vitamu namna hiyo. Haleluya.
Amen.
Tuna kila sababu za kumshukuru Mungu aliye hai.
Kabisa.
Kuna mtu akikaa hivi Adamu na pesa zake, hii shingo yote mpaka mgongo unamuuma kila saa. Kila wiki lazima afanyiwe massage. Kila baada ya siku ngapi afanyiwe, na bado ana maumivu makali, bado ana dola ziko kwenye kabati, lakini hazina msaada. Msaada ni kwa Kristo peke yake. Hakuna sehemu nyingine utakaopata raha.
Hakuna sehemu nyingine utapata amani. Hakuna sehemu ambayo utalala usingizi wako wa raha. Maana Bwana anasema nitampa mpenzi wangu usingizi. Unataka usingizi gani? Hulali usiku. Ukikaa kidogo kitu kikifanya kaa tayari wananiloga kwa jina la Yesu, navunja, naharibu, na bom, una chochote. Haleluya.
Amen.
Yaani mpaka wajiulize huyo mwanga anakuja kukuangia wewe una nini? Haleluya.
Amen.
Nyumba yenyewe ni tuseme ni matofali. Kuna watu wana nyumba, si tumepaka matofali. Haleluya. Huna lolote.